Naam, mtazamaji wa Trend Sports bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza. Huyu hapa si mwingine bali ni Ali Kamwe. Huyu ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivi karibuni nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba Ali Kamwe bwana pamoja na klabu, uongozi kwa ujumla, walifanya mazungumzo. Haya yalikuwa ni mazungumzo na waandishi wa habari kuhusiana na kuelekea katika msimu mpya. Ni kwamba kwa klabu hiyo pale Jangwani walifanya mazungumzo hayo, na Ali Kamwe bwana amezungumza vitu vingi sana, hususan ukizingatia kwamba tunaelekea katika wiki ya wananchi. Kwa hiyo afisa habari wa timu hiyo ya Yanga Ali Kamwe anasema kwamba kwa sasa hivi wao wana ajenda moja tu ya siku ya kilele cha wananchi. Ali Kamwe alisikika akisema kwamba kwa sasa hivi Yanga tuna ajenda moja tu ambayo ni tamasha bora na kubwa Afrika la wiki ya mwananchi, na pia vilevile kila mwananchi atafurahi. Tukio la msimu huu lazima liwe na huduma rafiki kwa familia na kila mtu. Lakini pia ni kwamba Ali Kamwe aliendelea kwa kusema kwamba tunahakikisha tunatoa huduma bora kuwahi kutokea katika historia ya mpira, lakini pia vile vile tunataka tufanye tamasha ambalo halijawahi kuonekana katika matamasha mengine ya michezo hapa Tanzania.
Baby, together we're gonna scare.
Ali Kamwe alisema hivyo, na baada ya tamasha hilo la Yanga baada ya tamasha hilo ni kwamba Yanga itashuka dimbani tena kumenyana na mnyama Simba katika mchezo wa ufunguzi wa ligi ya Ngao ya Jamii. Mambo ndivyo hivyo yalivyo.
That's how I do. We are
Lakini pia vile vile wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section, na hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hiki ambacho kimezungumzwa kumuhusu Ali Kamwe. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, huo ni mtego, mtapigwa kichwani. Kuna mdau mwingine amesema kwamba bwana, waandishi tumieni weledi bwana wa taaluma zenu, acheni kuendekeza ushabiki.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, haya mambo ngoja tuone kitakachotokea. Hizi ni pyepyepye na maneno tu, tunataka kazi dimbani.
I wanna take it up.
Ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hii issue, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.